Za asubuhi mwanamichezo, hali gani? Matumaini yangu mzima kama vile ambavyo mimi ni mzima wa afya kweli kweli. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na hapa nipo Kariakoo kwa ajili ya kupata maoni ya wadau wa kimichezo hasa wa Yanga kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea leo. Nikufahamishe tu ifikapo majira saa 7 kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki, Young Africans wanatua kutokea nchini Tunisia hapa Tanzania. Kule mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya playoff, ushindi wa goli 1-0 Club Africain wakitupwa nje na Yanga kufanikiwa kwenda hatua ya makundi. Nazungumza na wadau wa kimichezo huku tukisoma magazeti kupitia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali na kupata maoni yao kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo. Nikukaribishe sana kaka, njoo tuanzie hapa. Njoo, karibu sana.
Anaanza mnyama.
Anaanza wananchi bana, ndio siku yao leo shekhe.
Mnyama. Sawa sawa sawa.
Sawa. Gazeti la Champion, Yanga yaweka rekodi kali Afrika. Nataka kuanza na mwananchi mmoja wa kindakindaki sana. Shekhe.
Yeah.
Club Africain mmewatoa kule Tunisia. Mchezo ambao umeisha kwa goli 1-0. Leo mnakwenda kuwapokea pale airport. Tuanzie kwenye mchezo kwanza. Baada ya yale matokeo ulijisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Okay.
Maana ni muda mrefu sana hatujaweza kupata matokeo kama hayo. Na ilikuwa ni mechi sio rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Ni rekodi mmeweka hii.
Hiyo ni rekodi kwa mara kwanza ndo tunaanza kuweka sasa hizi.
Okay. Ile kiu ya kuiona klabu yako ikishiriki michuano ya kimataifa imekwisha.
Sasa hivi imekwisha kabisa. Sasa hivi ni fresh yani. Yeah.
Airport utakuwepo pale?
Kama kawaida usafiri upo hapo, unatinga kama kwenda kuwapokea wananchi.
Yeah, sawa sawa. Kuna gazeti lenu hapa nasema wananchi bao la Aziz Ki lanunuliwa milioni 200.
Matajiri si unajua GSM kaamua kutoa mzigo. Anawapa motisha wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni vizuri zaidi ili wachezaji wapate motisha.
Sawa. Kwa kile ambacho kimefanyika nchini Tunisia, kabla hakijatokea ulikiona ama ulikuwa umeshakata tamaa kabisa?
Kiukweli game ilikuwa ni ngumu hasa kwa Waarabu wanapokuwa kwa nyumbani. Sema sometime naye Mungu kidogo alikuwa upande wetu, mpira tumecheza mwingi, vijana wamejitahidi, wamepambana kwa sababu kulikuwa hakuna cha kupoteza, itakiwa tupambane. Vijana wamejitoa, tukapata ushindi.
Man of the match kwako kwenye ule mchezo?
Kwa kweli Shwaboy kapambana sana.
Babu Kaju.
Shwaboy kapambana sana, akaupiga mwingi sana, akanifurahisha. Angalau wachezaji wote wamejituma, wamecheza kwa kiwango cha juu, ila Shwaboy alikuwa ndio mchezaji ambaye mimi nimemchagua akiwa kama mchezaji bora siku ya mchezo.
Sawa sawa. Nigeuke upande wangu wa kuume. Kwanza shehe, wewe mwananchi au?
Mimi ni Simba Sports Club. Wote kitu kimoja lakini.
Sawa.
Kitu kimoja sawa. Sisi furaha yetu ilibidi hawa jamaa wapigwe. Kwa sababu hata ile juzi ndugu yangu Jumatano sisi hatukulala. Yaani hatukulala kabisa. Sasa nikajiuliza mpaka mimi kichwa kaka kinaniuma kwamba je, wangeingia kwenye makundi ya wanaume klabu bingwa ingekuwaje? Kusema kweli hatukupata furaha, lakini tukienda ile kwenye ule uungwana wa mchezo. Yaani ule uungwana wa mchezo. Sio Tanzania wote hata Simba tunakuwa tunapendea Yanga na Simba zifanye vizuri. Tena ikiwezekana hata ile finali ipigwe Simba na Yanga.
Finali ya
Finali ya klabu bingwa kwamba ile kombe lipigwe Simba na Yanga.
Sawa sawa.
Huo ndio unakuwa ni ndoto za watu wengi. Ili kwa sababu tunakuwa tuna kitu kimoja kwamba kombe linakuja wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Umeona, lakini kwenye ushabiki ili kidogo mwenzako uweze kumshika kidogo ndio lazima unakuwa unamwambia vile. Umeona, lakini siku zote mimi nachoweza kusema na mifano yangu waga nakuwa ni mifano ya ambao iko kielimu zaidi. Unapokuwa unaishi na mtu anakuzomea maisha yako yako duni, alafu yeye yuko juu, utapambana sana ili umfikie.
Ndio.
Na huo ndio utani ambao sisi tunakuwa tunautaka. Lakini ule utani wa kwetu umeenda hapa baya sana, sawa, hatukatai kwa sababu kuna mema mengine inabidi tuombeane, lakini tunakuwa tu hatuombeani tena. Umeona? Kwa hiyo ule utani sisi ambao labda kama Simba unakuta ule ambao tulikuwa tunasubiria tuwatanie Yanga na washabiki na wachezaji wa Yanga wakajua. Juzi hapa labda pointi moja anasema hicho kikosa akajapanga kocha.
Kapanga nani sasa?
Kwamba kapanga mashabiki na viongozi wa GSM ndio Hao wamesema wao kwamba hata jana ungepita huko Kariakoo ungeona kwamba wao kile kikosa hajapanga kocha.
Kweli?
Lakini mimi naona kapanga kocha. Ila mfumo ambao kocha aliweka wa Shwaboy, wale walikuwa hamjui Shwaboy. Walikuwa wanamjua Aziz Ki, wanamjua Fei Toto, wanamjua Mayele, kwamba hao watu hao mbele huko sio watu wa kuletea mzaa mzaa. Sasa huu mpira sisi alishai hiyo mbinu aliletaga Uchebe hapa. Akaja kama unakumbuka alimweka Haruna Niyonzima. Hamna mtu alikuwa anamjua Haruna Niyonzima. Watu wa huyu amepakwa hoili.
Amepakwa oili, anateleza tu, lakini alikuwa hamjui Haruna Niyonzima kwamba ana makali.
Anateleza.
Ndio maana unaona Sure Boy kitu ambacho alikuwa anakifanya ni sawa sawa. Mimi Simba yangu juzi nilivyocheza na nani Singida wale, kulikuwa kuna mtu anaitwa Ndemla, alikuwa anatufanya anavyotaka yeye.
Big Stars.
Timu ipande Ndemla hadi na twende.
Tuangalie kule, tuangalie kule.
Kwa hiyo kitu ambacho kusema kweli ambao Sure Boy amekifanya ni kitu kizuri.
Sawa.
Ila tukirudi kwenye sasa ushabiki wetu, ukisikia Simba yuko kimataifa, Yanga kimataifa, hani hapo ni mwenye mwana Simba unasema sawa, nchi inafanya vizuri, anawakilisha bendera ya nchi.
Sawa. Sawa.
Lakini tukienda kwenye ushabiki, mimi lazima kidogo hapo ndasema wale sio Waarabu, wale bwana wale ni albino wale. Alafu sio Waarabu.
So Arabu.
Alafu nikienda kwenye ushabiki nakwambia wale Kipanga alipewa milioni 50 akauza mechi.
Okay.
Kwa hiyo wale Waarabu sio Waarabu ambao tunawajua sisi.
Sawa. Hapa kuna habari picha kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Stephane Aziz Ki akipiga mpira golini.
Sasa.
Bana ili shuti namtaka mwana Yanga kwanza. Wakati ambapo Stefan anapiga ili shuti, hisia zilikuwaje?
Yaani wakati anapiga mpira sikuwa na kitu chochote ambacho natambua. Mimi nimekuja kuona tu mpira uko wavuni.
Haukujua kama litakuwa goli?
Yaani sijajua kama itakuwa goli. Alafu nilikuwa sehemu napiga mambo yangu. Unaambia ile meza nilibudua ile. Ilikuwa nabia kama 30. Kwa furaha. Yaani ikabidi watu waogee kwanza maji kama nimebatiza vile. Yaani nilifurahi sana.
Sawa sawa.
Lakini sikushangaa kwa sababu Aziz Ki kwa mipira hiyo sio mara ya kwanza. Anawaadhibu sana watu wengi. Huo ni mpira nadhani kama wa 30 hadi sasa hivi.
Mpira? Nihesabie hizo mechi.
Hizo mechi nikija kuangalia kwa sababu nyingine ziko kwenye Google. Kwanza aliwapiga watani, aliwapiga Simba. Simba akapiga mara tatu.
Ndio.
Alafu kuna wengine akaja akawapiga huko. Hatua za makundi, hatua za mzunguko huko kwao. Nafuatilia sana brother. Sema hizo timu sijaweza kuzikali majina.
Sawa sawa. Sawa. Shuti la Aziz Ki hili hapa. Mwana Simba. Wakati ambapo Azizi anafunga hili goli, Yanga anakwenda kushangilia.
Ndio.
Ulichukia kwani shekhe?
Mimi sikuchukia, ila kelele zile ambao mpaka kusema kweli nilipokuwa naangalizia mpira kuna TV moja ilibidi ilidondoka, walipanda nguzo wakapanda, wanataka kuwa kileleni sana. Ila mimi hapa ukiniambia ili shuti la Aziz Ki, mimi mtu nayempongeza hapo ni Mayele kwa akili zake na utimamu wake wa mwili.
Okay.
Alivyopewa mpira alikuwa yule Faridi Musa, lakini hapo tumpongeze sana kocha, sijui ni Nabi sio kazi, alifanya vizuri. Faridi Musa, Aziz Ki wamekuja kufanya mazuri, lakini Mayele alisimama kama striker, na striker siku zote anataka mtu msaidizi.
Nakuelewa.
Umeona? Na usaidizi wake na Aziz Ki, kusema kweli ile shoot ukiniambia alikuwa yuko vizuri. Na angekosa goli kama lile, yani mtu lazima upime kwamba huyu bwana hili tumenunua jina sio mchezaji.
Nakuelewa.
Umeelewa? Kwa sababu alivyowekewa mpira ni sasa mpira aliowekewa na mtaalamu Fili. Hakuna uchoyo akamwekea Kibu Denis alichokifanya ndugu yangu mpaka leo naumia.
Ai.
Ule mpira ulienda kuokotwa Kagera. Umeona? Ziwa Victoria. Kwa sababu ni kitu ambacho nashindwa kuelewa. Mpira unajua sio nguvu, ni akili.
Nakuelewa.
Lakini angalia Aziz Ki jinsi alivyopiga mpira na alivyouandaa kwenye ukakaa kwenye mguu vizuri. Umeona? Na yule kipa Aziz Ki kama ule kama mtu inabidi ucheze na mtu.
Nakuelewa.
Yule kipa kwenye mpira mirefu huwezi kumfunga kaka.
Ndio.
Lakini mpira wa chini kipa yeye alichukua nyasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambao Mayele alikifanya. Ule mpira hakutaka kuhangaika nao sana, akatumia jicho kwamba mpira nautua kwenye mguu wa nani? Ndio kitu ambacho watu ambao wanaweza ukiangalia. Ndio maana hata Yanga mimi nishai kuongea ile mechi ya ambao walitolewa na wale hali wanaitwa hali wale wakina hali sio hali ambao kwenye kundi la nani kabingwa, wale jamaa walikuwa wabovu.
Okay. Al Hilal. Okay.
Walikuwa wabovu tena sana. Unaangalia Yanga walitengeneza nafasi ngapi?
Nakuelewa.
Sasa unapotengeneza nafasi ukao usitumii itaugharimu.
Sawa.
Ni sasa ukiona mimi Simba anapokuwa anacheza sisi kimakundi, wachezaji walitulia kiakili kwamba sawa naenda mbele, huu mpira nitauweka kwa nani ambaye ataweza kupata goli? Watu wakasema ambao tumekutana nao ni wabovu, lakini huo ni utani ambao tumeshauzoea.
Sawa.
Ukipigwa unasema mzuri, ukimpiga huyu mbovu.
Sawa.
Lakini hapa Aziz Ki na Mayele na Farid Mussa ambaye alitengeneza kuweka ule mpira kwa Mayele. Safi sana. Kwanza Mayele kuini mpira, maana wale ni warefu wanamzidi.
Akaruka juu akaweza.
Akawazidi. Sasa hiyo ndio Mayele kusema kweli yule jamaa nimpigie saruti ambao kama ya jenerali mtu mkubwa sana, lakini ipige kwake. Alifanya kitu kizuri sana, ule ni ukomavu wa kiakili.
Sawa Sheikh.
Kubwa hii leo Tanzania, Young Africans wanatua uwanja wa Julius Nyerere International Airport kutokea nchini Tunisia. Ni kwa mujibu wa afisa habari wao na msemaji ni kwamba kutakuwa na mapokezi pale airport ya kwenda kuwapokea wananchi na wataenda kwenye hoteli ambayo ipo karibu na uwanja wa ndege, kisha baadaye watarudi na kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuanzie hapa kwenye kurejea. Wamerudi na ushindi wa goli moja, alama tatu muhimu na wamefanikiwa kwenda hatua ya makundi. Nataka kufahamu furaha za mashabiki wa Yanga hapa waliokuwepo maeneo haya. Sheikh, tuanze na wewe kwanza.
Si kwa kweli tumefurahi sana kuweza kupata ushindi wa goli moja. Yaani furaha yetu kwamba iko kufuzu katika makundi. Baadhi ya watani walikuwa wanatukana sana. Kwa hiyo kwa sababu tumefuzu, kwa hiyo tumefurahi sana. Nadhani mida saa 7 tutaenda kuwapokea ili tuweze kuwakaribisha katika jiji lao la Dar es Salaam.
Utakuwepo?
Kama kawaida Mimi nipo, usafiri wa kutosha upo hapo, na usafiri wa upepo.
Utakuwepo Sheikh.
Kwa hiyo ina shida. Natinga.
Cha upepo.
Cha upepo. Hata wewe mwenyewe mtani huyu atanisupport taenda.
Sawa sawa.
Hana shida.
Sawa sawa. Mwana Yanga mwingine ambaye yupo hapa ambaye kuzungumza, tuzungumze. Fadha, vipi hali?
Sasa vipi hali?
Mzima?
Mzima kabisa.
Saa 7 leo mwananchi anatua airport kutokea Tunisia, ushindi mnono. Ni mashujaa ambao wametoka kwenye ardhi ya kigeni na wamerudi Tanzania na ushindi. Kama mwana Yanga, hili ulipokeaje?
Yaani nimepokea kwa furaha sana. Mpaka sauti imekauka. Sawa bwana.
Ulishangilia sana?
Nilishangilia sana. Kwa sababu watani wangu walikuwa wananinanga hapa juzi. Wanasema unapigwa goli 7. Nikaambia mimi naenda kupindua meza ugenini. Na kweli Mungu amesaidia, nimepindua meza ugenini. Mpaka leo tuna furaha, watoto wamekimbia kwenye magazeti sasa hivi. Tumebaki wenyewe. Na saa 5:30 nitakuwa uwanjani.
Wamekimbia kwenye
Kwenye magazeti wamekimbia, unawaona sasa hivi wanakuja mmoja mmoja tu.
Wachache sana.
Vijio vya kahawa pale hawapo leo. Toka jana mimi nakuja hapa na mapema nimewahi sijawaona. Ndio hivyo, nashukuru kwa furaha kubwa sana. Na saa 6:30 nitakuwa uwanjani.
Mimi nitakuwepo pale, nitakutafuta Sheikh.
Nitafute, hamna tabu, nitashukuru.
Sawa sawa, nikushukuru.
Asante.
Wana Yanga mwingine ambaye mwenye karibu sana Sheikh. Vipi hali?
Safi, kwema.
Uzima?
Uzima upo.
Saa 7 mnakwenda kuwapokea pale wananchi.
Saa 7 unaenda kwenda kupokea wananchi. Kwanza nina furaha sana, nina furaha sana sana kabisa. Kwa sababu wale Waarabu walijua wanaenda kucheza na kipanga.
Okay.
Baada ya kushinda kipanga goli 7 walijua Yanga kipanga. Yanga timu kubwa baba. Yanga timu kubwa, na tunasema hivi sisi hatua ya nusu fainali shirikisho tunafika.
Nusu fainali.
Tunafika nusu fainali. Uhakika. Tumekuja nyumbani kuchukua kombe letu mwakani klabu bingwa robo fainali tunafika. Ni hilo tu brother.
Ikitokea haijawa hivyo?
Kuchukua kombe? Kombe la ligi kuu?
Nusu fainali.
Nusu fainali tunatoboa.
Uhakika.
Kizuizi hamna, yani uhakika. Naomba tupangiwe na Waarabu. Waarabu tu yani.
Ndio ambao mnaweza sana.
Naweza sana. Waarabu tunawafunga mapema. Waarabu hawatuwezi, Waarabu hawatuwezi. Walisaidiwa na watu baadhi tu hapa sisi. Waarabu hatufungi sisi.
Haya, baada ya kuwapokea pale mnakwenda Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Performance ya ligi kwanza ikoje kwa timu yako na ubingwa msimu huu mnautetea?
Yaani kwa hapa ndani tushamaliza.
Kwa hapa ndani hamna mpinzani.
Yaani hakuna mpinzani kabisa. Wewe unajua juzi wamekata sare, mwanaume anakuja kuoa. Mwanaume anakuja kuoa blaza.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Haya, poa blaza.
Sawa. Hao ni mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali wa kimichezo. Hapa ni Kariakoo. Tumepitia kurasa za magazeti na tumezungumza mengi ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Saa 7 kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki tunakwenda kuwapokea wananchi pale International Julius Nyerere Airport Dar es Salaam wakitokea Tunisia. Tutakuwa pale kwa wingi kweli kweli, na mashabiki kama ulivyowasikia wamesema watakuwepo na wao, tukiangalia namna ambavyo timu itashuka na mapokezi yatakavyokuwa. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Diego, mwenzangu ni Wilvin Trends. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.